Viongozi mbalimbali wanawake wamemuunga mkono gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kufuatia kuondolewa kwake wadhifani na bunge la kaunti hiyo. Wakiongozwa na waziri wa masuala ya jinsia Margaret Kobia, viongozi hao wamesema kuwa kubanduliwa kwa Waiguru ni ishara kwamba baadhi ya Wakenya hawathamini uongozi thabiti wa wanawake. Hatima ya gavana huyo sasa imo mikononi mwa bunge la Senate baada ya Spika Kenneth Lusaka kuthibitisha leo kuwa amepokea uamuzi wa hoja hiyo ya kumwondoa mamlakani. Taarifa yake Edward Kabasa.
Bunge la Senate kwa mara nyingine limetakiwa kuamua hatima ya gavana mwingine miezi michache baada ya kumwondoa mamlakani Ferdinand Waititu aliyekuwa gavana wa Kiambu.
A decision will have to be made because a motion will then have to be brought to the Senate indicating whether we are going to have a committee of 11 to look at the allegations made, then make recommendations, or we are going to have a plenary session just like we did with the Kiambu.
Mnamo Jumanne wiki ijayo, maseneta watapiga kura kuhusu kanuni za kusikiza hoja ya kumwondoa mamlakani gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru na bunge la kaunti hiyo.
The SBC will make a proposal, then that proposal will be subjected to debate on the floor of the House on Tuesday.
Viongozi kadhaa wanawake, hata hivyo, wameshtumu hatua ya kumwondoa Waiguru mamlakani, wakisema ni fedheha kwa uongozi wa wanawake nchini. Waziri wa masuala ya jinsia Margaret Kobia leo alisema kuwa kubanduliwa kwa Waiguru ni ishara kwamba baadhi ya Wakenya hawathamini uongozi thabiti wa wanawake. Kobia alisema kuwa wanawake wamesikitika kwamba gavana huyo anang'atuliwa wakati wa vita dhidi ya janga la COVID-19 ambalo linaathiri ustawi wa kijamii na kiuchumi nchini. Gavana wa Kitui Charity Ngilu kwenye ukurasa wake wa Twitter alisema kuwa hatua hiyo dhidi ya Waiguru ni mojawapo ya njia haramu ambazo viongozi wa binafsi wanatumia kumng'atua.